Afya Mutahi Kagwe amedai kuwa kuna njama ya wizi wa damu inayoendelea katika shirika la kitaifa la hifadhi ya damu humu nchini. Kando na madai hayo, KTN News imepata taarifa ya kipekee kuwa upungufu wa damu unaoshuhudiwa humu nchini umeletwa na ukosefu wa kemikali zinazotumika katika mashine za kukagua damu, kwani shirika hilo linadaiwa kukosa fedha za kununua mahitaji mbalimbali. Mwanahabari Siraju Rahman Abdullahi na taarifa zaidi.
There are people who very surprisingly and very immorally are actually selling blood.
Kauli ya Waziri Mutahi Kagwe imefunua giza na madhila yanayokumba huduma ya taifa ya kushughulikia utoaji damu. Inadaiwa shirika hilo limekuwa likikumbwa na mgogoro wa ndani kwa ndani uliosambaratisha huduma katika shirika hilo. Kulingana na vyanzo vyetu, kando na mvutano huo, shirika hilo limeweza kutupa zaidi ya vipimo 9,000 vya damu vilivyoharibika baada ya mashini zinazofaa kukagua na kutathmini damu iliyokusanywa iwapo ni salama kutumika au la kuharibika. Tuliarifiwa kuwa mjini Nairobi mashine yenye uwezo wa kutoa vipimo vya 1,200 vya damu kwa siku zimesimama na kulazimu shirika hilo kutegemea mashini ndogo iliyoko mjini Eldoret. Wakenya kupitia mtandao wa Twitter wameonyesha kughadhabishwa kwao na madai ya kuibiwa kwa damu na kuuzwa nchini Somalia, huku wengine wakiapa kutotoa damu tena. Kufikia sasa haijawa bayana ni vipi damu inaibiwa na kupelekwa taifa la Somalia wakati Kenya inakosa bidhaa hiyo muhimu. Sirajur Rahman Abdullahi, KTN News.